Mtazamaji, kama ilivyo ada, tumepata wasaa mwingine tena, tumetembelewa bwana hapa studioni, tuko na mama shughuli Dr. Nuru ambaye amebobea katika masuala ya tiba za asili. Tutapata elimu kubwa sana na kujua kwa undani zaidi vitu gani ambavyo vimemfanya mpaka yeye akafikia hapo na akawa mashuhuri zaidi tunavyomfahamu sisi. Atatuelezea na pia atatuambia changamoto gani ambazo anakutana nazo na vitu kama hivyo. Karibu Dr. Nuru.
Asante sana, nashukuru kwa kukaribisha studio.
Ndio. Labda kabla ya kuanza, mtazamaji anataka kufahamu labda wewe ulianzia wapi? Anataka ajue ulianzia wapi mpaka ukafikia hapo ulipofikia.
Historia yangu ya tiba asili nilipoanzia mpaka nikafikia, nimetengeneza hadi na makala, nimejaribu kuitengenezea makala, lakini kutokana na muda itakuwa ni vigumu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Labda naweza nikasema tu kwa kifupi kwamba tiba asili ina upana sana na imegawanyika katika makundi mengi.
Ndio. Ndio.
Kwa kifupi ni kwamba mimi nimerithi kwa wazazi wangu, mabibi zangu, mababu zangu, lakini vile vile nilisomea.
Ndio. Ndio.
Nilisomea hii tiba asili kuanzia mwaka 1974 mpaka 1987 nikaonekana kwamba nimefudhu kupitia wakongwe wakubwa tofauti.
Kwa mtu ambaye mtazamaji, ndio. Ndio, Ndio. Kwa mtazamaji anayetazama sasa hivi labda hajui nini maana ya tiba za asili au anaona kama tiba za asili ni vitu vingine vya ajabu havielewi. Una nini cha kumwambia?
Tiba asili ni taaluma.
Ndio. Ndio.
Ni taaluma ambayo watu wanatumia ndutu za mimea katika kuokoa maisha ya binadamu kwa kuwatibia magonjwa mengi mbalimbali yanayowatatiza, yanayowasumbua.
Ndio. Ndio.
Na hii tiba asili imeanza karne nyingi, tangu miaka enzi za mabibi zetu, za mababu zetu, walikuwa wanatumia tiba asili. Tiba ya kimagharibi ilikuwa haipo, lakini wakoloni walipokuja walitaka sasa kuididimiza na kuipoteza tiba asili na kufanya vishawishi vikubwa ili tiba ya kimagharibi ionekane kwamba inafaa zaidi. Lakini miaka hiyo watu walikuwa wanazalishwa na wakunga wa jadi, walikuwa wanatibiwa na waganga wa jadi, hata wakivunjika hawaendi hospitali, hakuna x-ray, lakini mganga alikuwa na uwezo wa kutambua mfupa kwamba umevunjika hapa na akamuunga vizuri pasipokuwa na piopio.
Ndio. Ndio.
Mama mjamzito alikuwa anaweza kupewa dawa wakati wa kujifungua, asipate bleeding nyingi.
Ndio.
Operation miaka hiyo kulikuwa hakuna. Kwa hiyo tiba asili ina upana wake.
Ndio.
Kwa kifupi tu kwamba mimi nimebobea, nimesoma miaka 13. Angalau walikuwa wanasema hatuna vyuo, lakini wakongwe wanaweza kukufundisha, na mimi sasa hivi ni mwalimu nawafundisha watu wengine ili kizazi kijacho, taaluma yetu isiweze kupotea.
Ndio.
Kwa hiyo tuna mafunzo mazuri, na katika mafunzo hayo pia kuna miiko na maadili, kuna utambuzi wa kujua kwamba huu mti ni dawa na huu ni sumu.
Ndio.
Kwa hiyo tunafundishwa vitu vizuri, na pia tunafundishwa mpaka vipimo kwamba kiwango hiki anakunywa mama mjamzito, kiwango hiki anapewa mtoto mdogo, kiwango hiki anapewa mtu mzima, na kwa vipimo maalum. Angalau sasa hivi kuna vipimo vya kisasa, lakini hiyo miaka ya nyuma kulikuwa na vipimo vya kiasili. Kuna majani, kuna magome kama aina mbalimbali, maganda ya karanga, watu walikuwa wanapimia. Kwa hiyo kwa kweli tiba asili ni nzuri, sio kwamba labda mtu anaibuka tu kiholela holela.
Ndio.
Angalau kwa sasa hivi tunao watu wengi wamevamia tiba asili baada ya uchumi, wanajifunza, lakini wanajifunza vizuri, isipokuwa maadili, miko na maadili, wengine ndo wanakosea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tiba asili ni kitu kizuri.
Labda hapo umesema kuna watu ambao walikuwa wanathaminika zamani huko nyuma. Je, wagunduzi wa hivi sasa wa tiba za asili wanapewa hiyo thamani?
Kwa kifupi tu labda ni swali zuri.
Ndio.
Kwa Tanzania hapa kwetu, kwanza tiba asili ni tunu ya dhahabu.
Ndio.
Ni mali kubwa sana ambayo ikichukuliwa vizuri Tanzania yetu inaweza ikapata hata pesa za kigeni kutoka kwa wanatiba asili.
Ndio.
Kwa kweli lazima niseme wanatiba asili wakongwe walioko vijijini wanasahaulika.
Ndio.
Kwa nafasi hii niweze kutumia hata serikali yetu kwamba iwafuate wagunduzi ambao wanagundua kwamba kansa, Wanagundua matibabu ya sukari, matibabu ya moyo, matibabu ya stroke, wako huko vijijini pembezoni. Hawa wamesahaulika. Tusisubiri tu mpaka wao waje, kwa sababu wakati mwingine hawana uwezo wa kuifikia serikali kwenye baraza, labda kwenye taasisi mbalimbali za vipimo, ni vigumu. Kwa hiyo serikali ianze hata kutenga fungu kupita na kuwakuta wale wakongwe hasa vijijini ambao wagunduzi, ikawapa fursa na kuchukua hizo dawa zao, kuwasaidia pia kuwatengenezea hati miliki, kuwaboreshea, kutengeneza jinsi ambavyo utaratibu wa kuweza kusajili. Elimu pia itolewe.
Ndio.
Elimu ikitolewa zaidi watu watajua, na kwa kweli waganga wataalamu wako vijijini wana dawa nzuri sana na wana miiko na maadili.
Ndio.
Ndio.
Je, upatikanaji sasa wa hizo bidhaa, kwa sababu lazima utumie dawa, labda vipimo, bei zake zikoje labda?
Upatikanaji wa dawa kwa wenyewe waganga ni kitu rahisi.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa wanapoziandaa, maanake kuna utaratibu wa kuchimba. Sio mtu anakwenda anachimba.
Ndio.
Huwa kuna mazingira muda huu, labda kiangazi, masika, kuna vitu kama hivyo. Muda gani wa kuweza kuchimba? Na kuna utaratibu wa kuanika katika mazingira safi na salama.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna watu wa vijijini hawana mashine, wanatumia mikono, wanatwanga.
Ndio.
Lakini sasa hivi serikali yetu, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania, imejaribu kutoa elimu watu, kuwaelimisha, kuweka vifungashio na rebo na kila kitu, na pia kufikia hatua ya kuweza kupima kwa mkemia mkuu.
Ndio.
Hapo ndio tatizo linapokuja.
Ndio.
Tatizo la gharama limekuwa ni kubwa sana, kiasi kwamba waganga wa tiba asili wanashindwa kumudu. Taratibu zile zimekuwa ni kubwa, ndefu mnyororo wake, kiasi kwamba wanafananisha na taratibu za kimagharibi. Zipunguzwe hizi taratibu, zipunguzwe hizi gharama, ili kila mmoja wetu aweze kufikia hatua ambayo serikali yetu inataka iwe, ili watu wakubali dawa. Leo hii mtu mwingine kumwendea mganga tu wa tiba asili, kamkuta kavaa kaniki ambayo ndio jadi yake, ndio asili yake, ana usinga na nini, atamwona mchawi mshirikina, kumbe hapana. Hiyo ni jadi ya asili, lakini wakipewa elimu na kuboresha dawa zikawekwa kwenye vifungashio vinavyotakiwa sasa hivi, ambao wenzetu sasa hivi tayari wameshafikia hatua nzuri. Karibuni dawa kama 74 hivi zimeshasajiliwa, lakini tuna waganga zaidi ya 7,000 ambao pia wanatakiwa wafikie malengo haya.
Ndio. Ndio.
Watafikiaje kama serikali haiwaungi mkono, haiwaoni, haiwasogezi karibu? Kwa kweli wasogeze karibu ili tupambane na kutokomeza maradhi hasa yanayowaathiri wanadamu na yanashindikana hospitali kutibika.
Ndio.
Waganga wa tiba asili watayatibu.
Wito wako sasa kwa serikali, labda itumie labda kuunda tume maalum kwa ajili ya kitu kama hicho kufuatilia. Nini wito wako kwa serikali?
Wito wa serikali kwanza kabisa kwa sasa hivi nitumie fursa pia nzuri sana kwa raha na mstarehe, burudani kwenye moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Serikali hasa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametutendea haki waganga wa tiba asili kwa kututeulia mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania kupitia Wizara ya Afya. Na pia waziri amewateua, waziri wakati huo ndo alikuwa Mama Dorothy Gwajima, amewateua wajumbe wa baraza ambao wanatokana na waganga wa tiba asili.
Ndio.
Kwa hiyo wito wangu sasa, kwa kuwa tulikuwa tunalalamika huko nyuma hatutendewi haki, na sasa hivi tumekaa kwenye baraza sisi wenyewe ambao walengwa tulikuwa tunalalamika huko nje na tumeingia ndani, tuhakikishe kwamba kasoro zote na changamoto zote zinaondolewa. Mojawapo kama niliyosisitiza, vipimo. Vipimo vimekuwa ghali sana, waganga kuthaminiwa. Wenzetu wanaochukua huko nyuma, wanaochukua madaktari wanawapeleka Kenya, wanawapeleka India, China kusoma, wachukuliwa wanatiba asili wenyewe wakasomee, warudi waje waboreshe zaidi kuliko ni kuchukuliwa madaktari wa kisasa wakasomee fani ya tiba asili, ili serikali liliangalia kwa makini. Na pia ikiwezekana, kwa kusaidia kuokoa maisha ya watu, panapo hospitali ya mkoa ama ya wilaya, basi ijengwe hospitali ya tiba asili. Sheria inaturuhusu, sheria namba 22 ya mwaka 2003 ya mwaka 2000 na sheria namba 22 sheria namba 23 ya mwaka 2002 imeeleza bayana waganga wa tiba asili wana haki ya kujenga kliniki Kujenga hospitali, basi hawana uwezo. Ni vipi kama serikali itaona umuhimu wa kuwajengea ili magonjwa yanayoshindikana kwenye hospitali hii? Tumeshakubali na kukiri kwamba waganga wanasaidia, wanapelekwa kwenye hospitali hii kwa kubadilishana, kama nchi za wenzetu wengine wanafanya hivyo, japokuwa hawana sheria, lakini wana huo utaratibu. Tunanusuru sana magonjwa. Kwa mimi niombe serikali tuangalie macho, na pia tuangalie macho sana wanatiba asili, hata kwa wakunga wa tiba asili Tanzania.
Ndio.
Wakunga hao walikuwa wanasaidia sana vijijini, lakini sasa hivi ni kweli wamesimamishwa kwa sababu mbalimbali, lakini bado kuna sehemu ambayo usafiri haufikiwi vizuri. Sasa mama anapohitaji kujifungua hospitali labda iko mbali, japokuwa vituo vya afya vimeongezeka vijijini, lakini akawa na mkunga karibu, anaogopa kumsaidia. Kwa hiyo tunapoona mapungufu tuwape elimu vizuri ili wafikie kipi kinakatazwa na kipi kinawezekana waweze kusaidia, kwa sababu huko nyuma alikuwa anazalisha. Mtu anaishi miaka 20 hajawahi kufisha hata mtoto, lakini ndani ya miaka 5 wakunga hospitalini zaidi hata watoto 20 wanafariki. Kwa hiyo hawa pia macho ya serikali ya uangalie vizuri wakunga wa jadi na kuwapa elimu na sapoti nzuri.
Sasa hao wazee ambao walikuwa ni waanzilishi kama mfano wakina Profesa Sarungi, si ndio? Wewe unaona kipi kifanyike labda kwa ajili ya kuwaenzi watu kama wale, na jitihada gani labda serikali zizichukue kuona kama kitu walichokifanya ni kikubwa katika jamii? Ndio.
Yaani hili nalo ni jambo zuri la muhimu.
Ndio.
Macho ya serikali hususan wizara yetu ya afya iwakumbuke na kuangalia hao watu muhimu waliopambana na kuipigania tiba asili, hatimaye tukapata sheria.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sisi waganga, mimi mmoja wapo nilikuwa napiga kelele nasema tunashindwa kuwa na sheria. Hata ukimkuta mganga anafanya mazingaombwe nini hakamatwi, ukimkamata anaachiwa kwa sababu kulikuwa hakuna sheria. Kwa hiyo watu hawa mfano kama Profesa Sarungi, Dr. Rupunda, unaona, na wengine wengi, Dr. Chiliku, unaona, Chiliko, hawa wanatakiwa kuenzewa. Profesa Mahuna, na bahati nzuri kwa mfano kama mkurugenzi msaidizi Dr. Muhame, yeye tayari yuko kule, lakini ni miongoni mwa watu wanaotakiwa kuenziwa. Tusiwawache, wana vitu vizuri, wanaweza kaishauri serikali. Tunao watu wengi sana wana vitu, wanaweza kaishauri serikali kuhusiana na swala zima la tiba asili.
Ndio.
Na mimi kila siku huwa napiga kelele.
Ndio.
Tangu enzi za nyuma nilikuwa napiga kelele kwamba ikiwezekana tunaomba sana Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya uteuzi, angalau muda umeshapita na nini, lakini tunakoelekea baadaye kutakuwa na hizo chaguzi, tunamwombea dua.
Ndio.
Mimi namwombea dua mama kuendelea kushika nafasi kama ambavyo katiba yetu inavyosema.
Ndio.
Tuteuliwe mbunge anayetokana na tiba asili, anaweza kukaa bungeni kulisemea jambo zima la tiba asili. Hatuna mtetezi. Huko nyuma tulikuwa naye mbunge wa Korogwe, Profesa Maji Marefu, Mwenyezi Mungu kamwita, alikuwa anazungumza, lakini hata wengine walikuwa wanazungumza wabunge. Unaona, nimpongeze pia Mama Tibaigana, amezungumzia sana masuala ya tiba asili na wengine.
Ndio.
Lakini kama tutateuliwa mbunge wetu ama kwenye wizara pia ya afya pengekuwa hata na naibu waziri anayetokana na tiba asili, kazi ingekuwa ni vizuri sana.
Ndio.
Ingetoa msaada mkubwa sana kuelimisha vizuri na kuzungumzia upana, kwa sababu anajua vizuri sana. Ni adhina kubwa sana kwenye tiba asili Tanzania.
Ndio. Labda mna majumuisho labda ya kuanzisha chama fulani kwa ajili ya kuitangaza hii tiba ya asili ili Watanzania mbalimbali waweze kuifahamu. Labda huenda kwa sababu kizazi hichi tunatumia sana sayansi ya magharibi kama unavyosema, tunaiacha sayansi yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Labda nini sasa kifanyike hapo ili Watanzania iweze kuwafikia na hata huko serikalini waweze kuisikia na wajue hichi kitu ni cha muhimu na tunabidi tukienzi.
Kwa kweli kwanza Tanzania yetu
Ndio.
tuna vyama vingi vya waganga.
Ndio.
Tuna vyama vingi vya waganga na vimekuwa holela, vimekuwa ochwala. Mimi mwenyewe nimevifuatilia sana hivyo vyama vya waganga, ni shida. Baadhi ya vyama ni shida. Watu wengine wameanzisha vyama ni kwa sababu ya kujipatia pesa.
Ndio.
Wanakwenda vijijini, mikoani, wanawalagai waganga, wanawachukulia pesa zao, mara ng'ombe, mara vyakula na kadhalika. Ni shida.
Ndio.
Serikali iliangalie macho hili. Lakini kuna vyama vya waganga zaidi ya vyama 20.
Ndio.
Lakini pia tuna mwamvuli.
Ndio.
Serikali yenyewe kupitia Wizara ya Afya ilivyoona utitili wa vyama ikaona kwamba hata hawataweza kufanya kazi na chama kimoja kimoja, ndio ikatoa kauli mbiu uanzishwe mwamvuli shirikisho la vyama vya tiba asili nchini, ambaye atakuwa ni msemaji mwakilishi kutoka kwenye vyama kwa waganga kuleta serikalini, na serikali kama lina jambo litafikisha ujumbe huu. Shirikisho limefanya kazi vizuri kwa kiwango fulani, lakini mpaka sasa hivi niweze kusema huo ni ukweli uliopo kwamba uchaguzi wakati wowote utafanyika ili kuboresha haya, lakini imekuwa ikifuatilia ikifanya mambo mengi mazuri.
Ndio.
Na wanachama, kuna wanachama wa kawaida, kuna wanachama wa heshima na kuna wanachama ambao ni vyama. Si vyote ni wanachama wa hilo shirikisho. Angalau kwamba shirikisho linatakiwa kuwa ni mwamvuli wa vyama vyote, lakini wengine bado hawajajiunga kutokana na katiba zao. Kwa hiyo mara nyingi shirikisho huwa linasimama imara kutaka kutetea, lakini bado nisimame tena kwa nguvu ya serikali kwamba shirikisho linafanya kazi, kuna mapungufu yake hatuwezi kukataa, na sana sana ni kwenye masuala ya uchumi.
Ndio. Ndio.
Shirikisho, hata Mheshimiwa Waziri, nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mama Ummy Mwalimu kabla hajahamishiwa Wizara ya TAMISEMI alitamka akasema baraza litoe angalau 30% kulipa shirikisho liweze kujikwamua, kujiendeleza katika mambo kadhaa.
Kujiendeleza. Ndio.
Baraza halijafanya hilo. Nimuombe mwenyekiti, kuna vitu vinakwamisha, halina uchumi na ilikuwa ni viongozi wa muda wa mpito ili kuweza kufanya uchaguzi nchi nzima, kuhamasisha.
Ndio.
Sasa kuzunguka nchi nzima panahitaji pesa, na mimi ni mmoja wa viongozi wa hilo shirikisho.
Ndio.
Kwenda kila mkoa kwa kutegemea pesa zetu wenyewe binafsi, ukawahamasishe, mweke uongozi.
Ndio. Ndio.
Hata hivyo, Mheshimiwa Rais kwenye ofisi yake ya TAMISEMI, mimi mmoja wapo na uteuzi wake, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema hayati Magufuli, nina uteuzi wake kwamba alielezea mikoa yote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, waganga wakuu washirikiane na hili shirikisho ili kufanya urahisi wa kuweza kuweka viongozi wa shirikisho katika mikoa.
Ndio. Ndio.
Mikoa mingine haikufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa si rahisi sana uchaguzi ukafanyika. Kwa hiyo pamoja na hivyo bado nimuombe Mheshimiwa Waziri Mama Ummy Mwalimu, nitumie fursa hii kukupongeza sana mama yangu.
Ndio.
Wakati ukiwa ndani ya Wizara ya Afya ulifanya mambo mengi makubwa. Hata hayati Mheshimiwa Magufuli alikupongeza, akasema alikuwa anakusumbua, hulali, huna raha na mumeo kwa ajili ya masuala mazima ya tiba asili ikiwepo kipindi hiko cha corona. Bado niombe tena, jaribu pamoja na shirikisho na vyama vipo, lakini andaa kamati ndogo nzuri, wakiwemo hawa viongozi tuliowataja kwamba wameachwa, wakina Profesa wakina Perusi Sarungi, akina Profesa Mahuna na wengine, na wanawake tuchanganye, ili kuwe na kamati ndogo ambayo inaweza ikashauri na kufuatilia mambo mengi mbalimbali ambayo yanasahaulika, yanaachwa nyuma.
Ndio.
Baraza peke yake wakati mwingine halina nguvu, lakini kukiwa na kitu ambacho kitapush, na shirikisho pia lisapotiwe, serikali ililisimamia, lakini bado serikali ililiacha bila kushirikishwa na mambo mengine.
Hivi juzi tumeona mheshimiwa wetu mama yetu Samia amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri, na jambo zuri ambalo umeliongelea hapa, umesema mama yetu aliyekuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu kutolewa TAMISEMI na kurudishwa kwenye kiti chake cha waziri wa afya. Wewe kama dokta ambaye umebobea kwenye masuala ya tiba ya asili, una neno gani labda kwa waziri Ummy Mwalimu, au una kitu gani cha kumwambia Ummy Mwalimu kifanyike, labda alipoishia pale kipindi kile inabidi aongeze jitihada 1 2 3 4 aweze kuwafikia sasa hawa watu wa tiba za asili?
Asante sana.
Ndio.
Mama Ummy Mwalimu wakati akiwa waziri, hata na mimi kupitia shirikisho aliweza kutuita tukakaa pamoja na tukamweleza mikakati mingi, changamoto nyingi na mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kweli bila kuficha alisapoti vizuri sana tiba asili. Na baada ya kuondoka pia nimpongeze pia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, masisha watu msisikie vibaya, msisikie aibu, kunyweni dawa, pikeni nyungu, tiba ni nzuri.
Ndio.
Nimpongeze pia. Na bado niseme amepelekwa bado kwenye wizara nzuri ya wanawake, jinsia, wazee na watoto.
Ndio.
Nimpongeze. Bado kama mwanamke anaona Mheshimiwa Rais alilenga mahala pake. Lakini pia kwa kurudi Kwa Mama Ummy Mwalimu kwenye Wizara ya Afya, naamini kabisa kuna mambo ambayo tayari alikuwa ameyapanga kwa wakati ule, ameyazungumza kwa wakati ule.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baadhi ya changamoto zimetatuliwa kupitia Mama Dorothy na baadhi ya changamoto zipo.
Ndio.
Nimuombe Mama Ummy Mwalimu kupitia baraza tuangalie ni yapi mapungufu yametekelezeka na ni yapi mapungufu bado hajatekelezeka ili yaweze kutekelezeka. Tiba asili ni tunu, bado naendelea kusema.
Ndio.
Lakini vile vile awaite viongozi wa shirikisho, akae nao tena kuangalia wamekwama wapi ili kuweza kuzungumzia kwa pamoja, shirikisho liweze kwenda, ikiwezekana basi uongozi mpya uteuliwe ili yale majukumu ambayo serikali iliona shirikisho lina umuhimu wa kuwepo basi lipewe sapoti vizuri.
Ndio.
Lakini nimuombe tena Mama Ummy Mwalimu kupitia nafasi hii, kipindi akiwepo madarakani na baraza lililopita na mwenyekiti Kayombo aliyopita, kuna jambo ambalo lilifanyika kuwafutia waganga usajili wao na kliniki zao.
Ndio. Ndio.
Hili hata mimi kama mwanaharakati wa tiba asili nilishamuona Mama Ummy Mwalimu, nilishamuzungumza na waziri na kuonana na waziri mkuu, nikakaa naye Majaliwa, nilishafika kwenye ofisi ya rais, rais akatoa maelekezo mazuri.
Ndio.
Basi niombe watu hawa kama ni kosa la kawaida wasamehewe, kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye kamati ya maadili, siwezi kusema siri, lakini bado naomba kama rais anaweza kuwasamehe wafungwa waliofanya makosa mbalimbali, hawa watu pia wasamehewe, warudishiwe haki yao ya msingi, kwa sababu ni wanatiba wazuri na walikuwa na kliniki nchi nzima, waliwapa ajira vijana, walikuwa wanafanya kazi, waliwasaidia wananchi.
Ndio.
Sasa hivi wamejiweka kwenye tiba ya virutubisho, wanafanya kazi, lakini wakirudishwa huku itakuwa ni bora zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii pia Mama Ummy Mwalimu, waziri wangu, mama yangu kipenzi, ni kuombe aliangalie hili kwa makini, wafutiwe huu msamaha, warudishwe kwenye mkono ili tuende nao vizuri, ni wenzetu.
Ndio. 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 Labda kwa teuzi hizi zinazofanyika na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu, tunaona idadi kubwa ya wanawake anawaingiza kwenye baraza. Wewe sasa kama mwanamama na wewe unaona nini? Labda huwezi jua leo kesho, labda mama anaweza akaiona hii taarifa akaona akasema, ah, yule Dr. Nuru ameongea vitu vizuri sana, basi labda nimweke sehemu fulani kwenye tiba za asili aweze. Unaona nini labda?
Ni kwanza nikushukuru, ni baraka unaniombea hii.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na mimi alhamdulillah rabbil alamina, nikiona nitashukuru kwa sababu ninaweza, ninajiamini, naweza kupenya mahala popote pana changamoto na jambo likafika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mama mheshimiwa, nimpongeze sana rais wetu Samia Hassan Suluhu.
Ndio.
Amekuwa ni mama jasiri, kwanza anafanya kazi vizuri kwa uweledi wake, anaitendea haki pia katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo msimamizi mkuu pia kwenye serikali yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Serikali yetu iko chini ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo anaitendea haki.
Ndio, ndio.
Lakini pia amewapa kipaumbele wanawake wengi kwa kuwapa nafasi nyingi mbalimbali. Kwa mfano mimi nilifurahi sana nilivyomwona Mama Ummy Mwalimu kuteuliwa kwenye ofisi ya TAMISEMI, nikasema mama anaweza.
Ndio.
Na kweli Mama Ummy Mwalimu anaweza.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kumrudisha huku ni bora.
Ndio.
Lakini nimpongeze sana. Lakini bado niseme mimi pia ni mwanasiasa.
Ndio.
Naijua siasa, nimekuwa kiongozi kwenye siasa.
Ndio.
Lakini huku tunakokwenda mbele sio msemaji wa siasa, lakini na haki ya kugusia kwamba viongozi wote wa siasa waangalie viongozi bora, sio bora kiongozi.
Ndio. Ndio.
Wanampa nafasi yule anayeweza kuiongoza kwa kutetea haki za wananchi, sio ili mradi kwa mapenzi tu ni mwenzangu, labda akatoa rushwa, labda na jambo hili ni ndugu yangu wa karibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, tufanye kazi vizuri. Kwa hiyo mama mimi nampongeza sana, lakini kama ataona atapata washauri wazuri mawaziri na ataona inampendeza kututeulia, pia tunao wanasiasa wengi, si mimi tu, ambao wanatiba asili ni wanasiasa, tunao wengi sana.
Ndio.
Akatuteulia pia mmoja mwanamke mwanasiasa, akampa nafasi nzuri, ataifanyia kazi vizuri sana.
Ndio.
Mimi nimpongeze kabisa, kagusa sekta nyingi mbalimbali na nyanja nyingi mbalimbali kutuwekea akina mama. Na akina mama wanafanya kazi vizuri, wakina mama wana huruma zaidi.
Ndio.
Akina baba wanafanya kazi, lakini naamini kabisa wakina mama wana huruma zaidi, wanajituma kwa bidii, kwa sababu akina mama Tangu nyumbani wamekuwa na utawala wa kufanya majukumu mengi mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akipewa nafasi hataki kuichezea na wala hataki kumwangusha mama rais wetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kukuomba kwamba endelea pia kuwateua hao kina baba, lakini zaidi tuteulie wakina mama ambao wana uwezo wa kusimama mahala kama kiongozi na kuisemea na kuitendea haki nafasi ambayo uliompatia. Kwa mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais na nakupongeza.
Ndio.
Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya njema katika utawala wako na majukumu yako. Na bado naiombea amani nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Kuna watu wanataka kuleta vimambo vya kutaka chokochoko, ya kutaka nchi yetu ingie kwenye vita, kumwaga damu, haturuhusu.
Chokochoko anasema. Ndio, ndio. Ndio.
Na ikiwezekana mimi kama mganga wa tiba asili na ni mwanamke, ni mwanaharakati mzuri, niombe Wizara ya Utamaduni.
Ndio. Ndio.
Kuna majanga mbalimbali kama haya ya corona, majanga ya mvua, majanga wazee wetu huko nyuma walikuwa wanafuata mila na desturi ambazo zilikuwa haziathiri jamii wala hazimuathiri Mwenyezi Mungu, hazimuuzi Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Turudishe hayo, tupewe nafasi tufanye matambiko ya kuiombea nchi yetu amani, majanga mbalimbali ya maradhi na mambo mengine mbalimbali. Tupewe nafasi. Mimi nimeshiriki Kenya, nimeshiriki vizuri sana, mambo wanaendesha.
Ndio.
Nimeshiriki Uganda, wanapewa sapoti Wakanga, wanafanya maandamano mazuri, mikutano mizuri, makongamano kwa kufadhiliwa na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo mama yangu Mheshimiwa Rais wetu, ambaye mama mwenye upendo na huruma, kwa unyenyekevu mkubwa sana, niombe wizara yetu ya utamaduni ndio inayosimamia hasa masuala ya kitamaduni. Tunao hasa machifu, tukiwaita machifu wetu ambao wamebakia huko nyuma, wamerithi na waliopo, tukawaweka karibu, tukawashirikisha mambo, mila na desturi ambazo haziathiri jamii, tuendelee kuzifuata, tutafika mahala pazuri na majanga ya maradhi yataondoka.
Ndio. Ndio. Jambo zuri bila kulisahau, mama yetu Samia naye alipewa uchifu. Kama uliweza kuangalia kile kipindi. Labda kwa mtazamaji anayeangalia sasa hivi anasema bwana, nahitaji nipate huduma ya Dr. Nuru. Nampataje?
Nimpongeze kwanza Mama Samia Suluhu, anatambua umuhimu wa mambo haya, ndio maana ameendelea kushikilia pale alipoachiwa wakati akiwa makamu wa rais.
Ndio. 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 Ndio.
Hayati alivyokuwa akifanya kazi Magufuli, yeye alikuwa makamu wa rais.
Ndio.
Kwa hiyo ameshika mnyololo pale pale, nimpongeze sana.
Ndio.
Nimpongeze kwa dhati kabisa. Lakini pia niseme tu kwa upana wake, bila kuficha, tiba asili ikioboreshwa vizuri kwa namna yake,
Ndio. Ndio. Ndio.
magonjwa haya mbalimbali ya mlipuko na magonjwa mengine, hata operesheni, upasuaji wa kina mama na vitu vingine vitakuwa havipo.
Ndio.
Sijui kama swali sija au nimeliacha kidogo.
Au umeliacha kidogo mtazamaji.
Ebu
Mtazamaji anatamani kujua labda anahitaji kupata huduma ya Dr.
Okay.
Nuru.
Mimi ni mwanatiba asili, ni kiongozi wa tiba asili nchini, pia ni miongoni mwa viongozi wa vyama vya tiba asili hapa nchini.
Ndio.
Nashukuru, lakini naitwa Nuru Damson Hangacharo, napatikana Goba.
Ndio. Ndio.
Napatikana Goba, sijui kwa mawasiliano kama nikiwaambia, pengine watahitaji ushauri, kwa sababu huwa tunatoa ushauri wa bure kwa vitu gani uweze kutumia wakati fulani uweze kujisaidia magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari.
Haina shida, unaweza ya. Ndio. Ndio. Ndio.
Namba yangu ni 0717 11 20 55.
Ndio.
Na kituo changu cha tiba namba yangu ni 0717 11 20 55.
Irudie tena. Ndio.
Na kliniki yangu inaitwa Nes Kliniki. Na tunao waganga wengi sana wazuri.
Ndio.
Naomba msiogope kwenda kwa wanatiba asili. Ni watu wenye dini, wanajiamini, wanajitambua.
Ndio.
Msione kunyanyapaa, nendeni mkapate huduma, magonjwa ni mengi.
Ndio.
Na watu wanatoa elimu, zifuateni zile elimu ambazo zinaendelea kutolewa. Na pia karibuni kwangu.
Ndio.
Nina mafunzo nayatoa. Tiba asili inasomeka, haina nguvu za giza. Njooni mpate elimu, mjifunze, ili hata vizazi vyetu vijavyo, Mwenyezi Mungu anapotuita, basi tiba asili iendelee huku nyuma ya maisha.
Sawa, kwa kumalizia sasa, una neno lolote labda kuambia watazamaji kabla tujafunga?
Kabla hatujafunga, mengi nimeyazungumza upande wa serikali, lakini kuna hizi taasisi Ambazo zimepewa majukumu na mamlaka ya kusimamia masuala ya tiba asili, basi ziendane vizuri.
Ndio. Ndio. Ndiyo.
Watu wanapokwenda kule kupeleka labda dawa zao, mambo yao, wafanyie utaratibu mzuri. Lakini sisemi wala siwezi kumtaja mtu, lakini haya niliwahi kuyasema hata miaka 30 iliyopita.
Ndiyo.
Waganga wanapeleka dawa zao ambazo alikuwa anamtibia mgonjwa labda kisukari miaka 30, baadaye anaambiwa haifai. Hiyo hiyo dawa anaitumia mtu mwingine wa taasisi hiyo. Huu ni uonevu. Watengenezewe haki zao vizuri. Na Watanzania wote kwa ujumla ni waombe, tiba asili ni tiba sahihi. Yawezekana babu yako au bibi yako au mama yako alizalishwa na mkunga wa jadi.
Ndiyo.
Yawezekana walikuwa wanatumia tiba asili. Na kuna wanadini wazuri, Wakristo wanaomba kwa kuwaombea watu wapone. Mashia wanatengeneza makombe. Kwa hiyo sisi tunawaomba, au mimi binafsi nawaomba kwa niaba ya Watanzania wenzangu, wana tiba asili na tiba mbadala, waendeeni wana tiba asili wa ukweli. Baraza lipo, wanasajiliwa, wanatambuliwa na dawa zao zimesajiliwa na zimepimwa, hazina sumu kwenye maisha ya binadamu. Msiteketee na maradhi yetu kwa kuona aibu.
Ndiyo.
Karibuni kwa wanatiba asili muweze kupata huduma iliyo nzuri na salama.
Mtazamaji, naomba ulishike hilo neno, nendeni kwa waganga wa tiba za asili wa ukweli. Manake huko mtaani tumeona wapo wengi wadanganyifu, na kama vile Dr. Nuru alivyotuambia hapa, kweli kuna matapeli. Kwa hiyo unaweza ukasema mbona nimetumia dawa hii sijapona, kumbe umekutana na mtu ambaye si sahihi kwako, si ndivyo?
Ni kweli.
Hivyo basi Dr. Nuru ukitaka kumpata, namba zake za simu zinapita hapo chini ya TV yako, unaweza ukazichukua ukamtafuta kwa ushauri. Amekwambia anatoa ushauri bure kabisa. Pia unaweza ukamfuata ofisini kwake ambapo ni Goba kwa maelezo zaidi na kwa huduma zaidi. Asante, ulikuwa na mimi David Finison, nyuma ya kamera alikuwa ni Chibu Montana. Hadi wakati mwingine, asante.